Mashujaa wetu ambao waliweza kuuawa na serikali ya kikatili ya Mama Samia Suluhu. Tunashangaa ni uhayawani gani huu ambao unaamua tu wewe unaamka asubuhi unashurutisha majeshi yako kuweza kuwapiga risasi wananchi ambao wanapigania haki zao, wananchi ambao wameamua kusema ukweli yale maovu ambayo unayafanya. Kwa hivyo siku hii ya leo tumeweza kuja hapa ili kuyapinga vikali yale mauaji ambayo yalifanyika kule Tanzania, yale mauaji ambayo yanaendelea kufanyika kule Uganda, yale mauaji ambayo yanaendelea kufanyika Kongo, yale mauaji ambayo yanaendelea kufanyika hapa Kenya. Kwa hivyo siku hii ya leo, na tutaendelea kufanya hizi vigil, tutaweza kuwakumbuka wale mashujaa wetu. Maanake ukiangalia kumekuwa na msururu ya kwamba wale ambao wako opposition wanawekwa ndani na wanashtakiwa kwa mashtaka ya treason. Swali yetu ni kwamba kwani siku hizi ukitetea mwananchi tu unaambiwa ni treason? Kwa hivyo sisi tunaambia wale wa opposition muendelee na moyo huo huo, sisi tunawaunga mkono ili tuweze kuipigania Afrika yetu, ili tuweze kupigania Afrika yetu kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante.
Ongea. Ongea tu.
Haya tu. Huyu mtu mchawi huyu kutoka Tanzania anaua watu. Huyu shetani huyu ni ibilisi huyu saa.
Wasemaje?
Kwa majina anaitwa Abdalla kutoka Tanzania, lakini niko Nairobi mimi.
Wewe Mtanzania wewe?
Lakini sina ile tabia kama ya huyu mchawi huyu mwenye mnaona hapa. Mwenye anaua watu, hao ni watu wamekufa, si ati nini.
Hautawacontrol hawa wakishaanza.
Twende.
Kwa majina naitwa Bunge la Taifa, nipo hapa mjini Nairobi kuweza kuwakombeleza wenzetu wa Tanzania, jambo ambalo lilishuhudika pale Tanzania mwezi uliopita. Si jambo la kufurahisha kabisa, wenzetu pale Tanzania waliweza kupotesha maishani mwao.
Tuko hapa mjini Nairobi kuweza kuombeleza wenzetu wa Tanzania. Asante.
Naam, labda Watanzania wameweza kujiunga pamoja na nyinyi katika kuomboleza huku.
Naam, tuna Watanzania pale, tuna Watanzania, miongoni mwao ni Watanzania, miongoni mwao ni wa Burundi, wa Kongo pia wapo hapa na jumuiya ya Eastern Africa kwa jumla.
Okay, shukran brother.
Asante.
Haya. Ko fresh. Labda tunaweza ongea kidogo. Kama unavyotazama kwenye picha hapa ni waombolezaji tu wameweza kukusanyika katika sehemu hizi. Wanaweza kuomboleza wenzao ambao waliweza kufariki pale katika taifa la Tanzania katika uchaguzi ambao uliweza kupita, na inasemekana kwamba wanaweza kukashifu kitendo ambacho kiliweza kufanyika. Kama unavyotazama kwenye picha, ni picha zenye huzuni, picha ambazo wanachoma ni picha zenye Mama Samia Suluhu, rais wa Jumuiya ya Kitanzania, wanaweza kuhuzunishwa na ghadhabu hii ambayo iliweza kutendeka kule. Mauaji yakawa mengi, watu wakaweza kupoteza maisha yao katika taifa hilo la Tanzania. Naam, watu hao wameweza kukusanyika katika mji mkuu wa Nairobi. Hapa ni sehemu ambayo inajulikana kama vile Archives, na wanaweza kuonyesha tu huzuni wao, wanaweza kuonyesha jinsi walivyokasirika kutokana na mauaji yaliyotokea pale katika taifa la Tanzania.
Tumeweza kufika hapa na kuungana kwa sauti moja, kusimama imara pamoja na ndugu zetu wadada wakaka wa Tanzania, na tunawaambia wajue kwamba hapa Kenya wako na ndugu ambao wataendelea kusimama na wao. Tunawahimiza Watanzania waendelee kupigania haki, waendelee kupigania demokrasia. Serikali ambayo iko hivi sasa Tanzania ni serikali ya unyama ambayo inaua wananchi wake kwa sababu ya kusimama na kupigania haki. Kwa hivyo tunawaambia Watanzania popote pale walipo wajue kwamba wao wako katika upande wa sawa wa historia, na tutaendelea kusimama na wao na wale wakoloni wote ambao hivi sasa wanaongoza hizi nchi zetu. Tunawaambia wajue kwamba siku zao zinahesabiwa, na hatutakubali kama wana Afrika Mashariki kunyanyaswa na kudhulumiwa na viongozi ambao hawataki demokrasia idumu katika Afrika Mashariki. Asante.
Kwa majina naitwa Ruth Mumbi, mwanaharakati. Kwa majina naitwa Ruth Mumbi, mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu kutoka shirika la kina mama the Women's Collective Kenya, vuguvugu ambao ni akina mama kutetea haki zao. Na leo hii nimejumuika na Wakenya wenzangu wazalendo kusimama pamoja na mandugu zetu, madada zetu na kutoka Tanzania. Na mimi nimesimama hapa nikihuzunika sana kwa sababu mimi kama mwanaharakati ambaye nimekuwa kipaumbele nikitetea uongozi wa kina mama, Mama Suluhu, na hata kumuita mama ni hatia kwa kina mama, na hata ni matusi makubwa sana kwa kina mama, kusema ya kwamba ukatili ambao wameonyesha watu wa Tanzania inaonyesha ya kwamba hana utu ndani yake, hana ubinadamu ndani yake, na huo sio uongozi wa kina mama. Uongozi wa kina mama tunauona kule Namibia, ambapo wameweza kutoa hadi zile madeni zote ambayo Namibia wameweza kulipa madeni zote za Namibia. Lakini tukikuja hapa East Africa tunaona madikteta wameanza kujitokeza na wameanza kujionyesha ya kwamba hao hawawezi fuata sheria na wako above sheria. Mama Suluhu, tunakwambia kama kina mama wa jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwamba umetukosesha heshima duniani, umetudhalilisha sisi kama akina mama hadi kuhitanishwa na uongozi kwamba hatuwezi support uongozi wako wa kikatili, Uongozi wa kidikteta, uongozi ambao hauheshimu uhai wa watu. Makosa ambayo Watanzania walifanya ni kutoka na kusema ya kwamba uchaguzi uliofanywa haukukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchaguzi wa kalongolongo, ulikuwa ni uchaguzi kati ya Mama Samia na Suluhu Hassan na kuitisha haki yao kama Watanzania, na hiyo haikupea nguvu ya kuwaua. So hapa leo tumekuja kuambia Watanzania wote ambao walipoteza watoto wao kwa kusimama kwa sababu ya nchi yao, kusimamia haki zao na kupaza sauti zao ya kwamba sisi wa Kenya na wamama wa Kikenya tunasimama na nyinyi na tutatembea na nyinyi na tutakuwa sauti yenu wakati sauti yenu itakapokandamizwa, na tutaanika ukatili wa Mama Samia kila mahali. Hatutachoka kutembea na nyinyi, nyinyi ni mandugu zetu, ndio maana tuko hapa siku ya leo kusimama na nyinyi. Asante.